Penati, lakini matokeo yamekuwa sio mazuri kwenu. Unazungumziaje mchezo ulivyokuwa
Mchezo ulikuwa mgumu na ukiangalia ulikuwa 50-50. Nadhani kwenye penalti hazina mwenyewe. Kwa nafikiri imetokea kutokea, hatuna jinsi, tumekubali matokeo.
na umeonaje jinsi mlivyocheza? Nini ambacho unadhani kwamba Yanga Afrika wamewazidi leo?
Hamna hicho tuzidi, ila ukiangalia mpira wao walikuja kwa tension kwamba wanacheza kwa nguvu, kwa sababu ukiangalia mechi zote sisi tulizocheza toka mwanzo mpaka mwisho tulikuwa na kasi yetu, kituachia space tunakufunga. Wachokifanya wao ni kuja kwa nguvu, hatupi nafasi ya unapopata mpira hatupi nafasi mtu ukutani kufanya nini, ndicho ambacho huja nacho wao.
Umekuwa na kiwango kizuri na umepata nafasi ya kuweza kuitumikia Simba kwenye michuano hii, unajisikiaje? Na pengine umefika wakati wa wewe kupata nafasi zaidi unahitaji
Hilo swala la kwanza niseme napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mimi ni kazi yangu na sio kwamba nisipocheza kwamba siwezi kuperform, na kwamba naelewa kwamba kazi yangu ni kudaka, ndio maana unapoona ninapopewa nafasi naonyesha. Pia kwa upande mwingine swala la kucheza nafikiri hilo ni swala la mwalimu, swala kwangu mimi, mwalimu ndio anaangalia.
nini? Unawaambia mashabiki wa Simba?
Nafikiri wasife moyo, waendelee kutupa support, bado kuna mashindano mengine ambayo ni muhimu zaidi kuliko haya.
Asante sana, kila la kheri kaka.